Sisi tutakuja tukueleze, rekebisha hapa, tutakuongezea another 25,000. Ukisonga songa wewe mwenyewe utaenda kukopa hiyo pesa ingine huko kwa Hustler Fund, tukisonga na wewe. And we are going to assist you, we are going to mentor you, we are going to train you, we are going to follow up with you mpaka tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amefaulu. Na mimi nataka niwaulize magavana, my friends, the governors are here. Magavana hoye! Mimi nataka hawa governors ndugu zangu wakuje na dada zangu wakuje hapa mbele, kwa sababu hii biashara tutafanya kazi pamoja na wao. Haya, kabla kujeni, kujeni, kujeni hapa. Sasa vijana, tuko tayari? Tuko tayari? Kila mtu ameweka hapo kwa pochi la biashara. Twende kazi. Haya.
Haya basi, tuko tayari. Your Excellency, tutahesabu tatu in 3, 2, 1. Pesa mfukoni, ndio hiyo.
Aya, aya, aya. Sasa hapo kwa mtandao sasa ngojea pesa. Pesa inakuja hapo. Na wakati tunangojea pesa ifike kwa simu yako, mimi nataka niwaulize hawa wangwana. Kwanza wacha tucheze video hapo mjue pesa mtapata kwa njia gani. Wapi video?
To the NYOTA project. To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select NYOTA Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, Imarisha, Endelesha Vijana.
No, no. Aya, si mmejua vile kazi inaendelea? Sasa wakati mnangojea pesa, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii. Unajua hawa magavana, these are my partners. Hawa ndio tutashirikiana na wao. Wao ndio tutafanya biashara katika kila county. Wewe kufungua biashara yako pale kwa county ndio utafanya kazi na utahitaji leseni, utahitaji support. Mimi nataka nimuulize gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, hawa vijana wako wa Nairobi utapangana na wao vipi katika hiyo biashara ndogo ndogo ambao leo tunawaanzishia?
Asante sana. Your Excellency, ni kama chapa zinaingia. Zinaingia? Zinaingia? Pole pole zinaingia. Leo kila mtu lazima atoke hapo, pesa yote ni 700 million shillings na zaidi. So mtulie, zinaingia kwa mtaratara. Kwanza Your Excellency, kuna waheshimiwa walikuwa hawajafika. Mheshimiwa Yusuf ako hapa, Mheshimiwa KJ ametuma apology. Tuko na Deputy Governor wa Nairobi na pia tuko na Speaker wa Nairobi ambao pia wako na sisi. Ile tumesema hata mkingojea chapa. Vijana oye! Vijana oye! Tulizeni, tukibanja dozi zitaingia. Sawa sawa. Kwanza niwaeleze wale governor tuko nao. Tuko na Governor Lenku kutoka Kajiado County, tuko na Governor Waiguru kutoka Kirinyaga County ambao wako na sisi hapa leo. Nitampatia Mheshimiwa Lenku aseme kitu.
Bana wewe sema yako ya Nairobi.
Haya. Kabla yake, jana nimeona kwa mtandao watu wanasema ati vijana tunawapatia chapa alafu zitaenda tena kuchukuliwa na serikali. Nimeongea na PS Mangeni, kama kuna mtu hapa Kanairo, mko? Kuna Wakanairo hapa?
Hiyo list nitapatiwa. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo saa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza haiwezi. Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani. Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo mmetoka, ili mpate nafasi na mahali ya kufanya biashara yenu. Mimi ningependa tu kumalizia by kuambia vijana wangu, ile kidogo umepatiwa ambayo ni mingi, ichunge kabisa. Hiyo ni mbegu ambayo itazaa. Do not despise humble beginnings. Na usiache mtu yote akudharau. Ukifungua, unaweza buy machine ya salon, unaweza buy ile dryer, unaweza buy bell pale Gikosh camera, si ndio hiyo? Kuna hawezi kosa kitu ya kudu nayo, but we'll make sure we support you in the work that you're doing. Mungu awabariki, asanteni sana.
Thank you very much, Governor. Tumpige makofi Governor Sakaja. Governor Sakaja amesema mambo matatu. Amesema number one, business permit at a waive for the first 2 years. Number two, amesema katika ile spaces tuko nayo Nairobi ya kufanya biashara, pia atawajumuisha vijana hawa wawe katika hiyo spaces. Pigeni makofi jameni. Niko na gavana wetu wa kutoka Kajiado, Mheshimiwa Ole Lenku. Hapa tuko na vijana wa kutoka Kajiado, na vijana wa kutoka Kajiado wanataka kujua wakishapata hii pesa waanzishe biashara, serikali ya kaunti ya Kajiado itawajumuisha kivipi na itawashughulikia namna gani ndio biashara yao ziweze kusonga mbele. Mheshimiwa Joseph.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana wetu hamjambo? Kajiado hoye! Kajiado mpo? Your Excellency, wanasema journey of 1,000 miles begin with the first step. In Kajiado, Your Excellency, we had a program we were calling Tujiajiri program, vijana tujiajiri, ambayo ilikuwa ya kuwawezesha vijana kupitia skills waweze kujiajiri. Hiyo program tayari tumepitisha vijana 3,000 na leo hapa tuko na vijana 2,000. Your Excellency, kila kiongozi ana uzito na namna ya kusaidia kukwamua vijana wetu kutokana na ukosefu wa ajira. Leo tuko na furaha Mheshimiwa Rais kuungana na wewe kutumia Nyota program kuhakikisha Kajiado ile program ya Tujiajiri imepata nguvu mpya, vijana wapya, kwa sababu ajira inasababishwa na ukosefu wa maarifa na ukosefu wa capital, rasilimali. Kupatia hawa vijana maarifa, kupatia capital ya kuanzisha hiyo kazi, umetuwezesha kuwajumulisha na kuwaweka mbele hapo. Wacha tusemezane kama familia ya Kajiado, kwa sababu katika vision yetu tumesema livable town ambaye inarahisisha biashara kwa town zetu, tukitumia soko la Nairobi inawezesha vijana wetu kujihikimu, na hawa wata leverage katika hiyo mpango ya livable town kufanya biashara mazingira masafi na mahali soko iko karibu. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunaunga hii mkono. Tumefurahia kwamba vijana wetu wamepewa maarifa na capital kidogo, na kama itahitajika msaada ingine ndani ya serikali ya kaunti, tuko hapa kuunga mkono. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Thank you very much, Mheshimiwa Governor. Hawa vijana bado wanauliza, unaweza kuwasamehe mambo ya kulipa leseni at least kwa mwaka moja ama mbili?
Your Excellency, tutawaondolea gharama ya kulipa leseni na zaidi. We will do more than that, Your Excellency.
Asante sana Governor. Wacha nimuulize dada yangu Anne Waiguru ambaye amekuwa mwenyekiti wa Baraza la Magavana Kenya, kwa niaba ya magavana wote wa Kenya, Mheshimiwa Governor, counties wanaweza kusaidia aje wafanyibiashara wadogo wadogo? Kama mnaweza kufikiria how business support, whether the counties can establish business support units so that we can support startups like the ones that we envisage out of this program. And how do we mainstream young people into that space and support them and support their enterprises?
Asante sana, Your Excellency. Vijana hai. Vijana bwekse. Your Excellency, kwanza ningependa kusema kwa niaba ya vijana wa Kirinyaga, sisi tuna support sana hii program ya Nyota. Na sisi kama kaunti ya Kirinyaga tumejitolea kwa upande wa license, tumewaive kwa vijana wote wa Kirinyaga. Tena tukaongezea pesa. Sisi kama kaunti ya Kirinyaga tuko na pesa milioni 60 ambayo tunaongezea kwa wale ambao wako katika mradi huu na vijana ambao wanataka kufanya biashara. Your Excellency, as governors, sisi tunaweza shirikiana na serikali kuu ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida ambazo wako nazo. Ya kwanza ni hiyo maneno ya lisensi. Ya pili ni kutenga pesa ya kuongezea pesa ambazo zimepeanwa leo, kwa sababu ukisikia, Your Excellency, wale ambao wali apply ni kama 2 million people, lakini wale wako hapa ni 110. Kwa hivyo kwa counties kama ya Nairobi, Kajiado, Kirinyaga, Murang'a, kila county ikijitolea, kama sisi Kirinyaga tumetoa milioni 60. Tuko na 60 million for youth empowerment. Sisi, Your Excellency, tutaendelea na mradi kama huyu wako, tusukume hawa, tufanye capacity building, na pia tuongezee wale ambao unaleta, tusaidiane ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida za kukosa ajira. Asante, Your Excellency.
Asante sana Mama Ann, gavana wetu wa kutoka pale Kirinyaga na Chair Emeritus. So vijana, mimi nataka nijue kuna mtu amepata pesa kwa simu yake? Hebu nione wale wamepata simu, wamepata pesa. Ala! Yaani hii mambo ni fire si fire. Tayari pesa imeingia. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, mko na mpango ya biashara? Mnajua vile mtapanga hiyo maneno? Tayari mumepangia? Mko tayari?